Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ningependa nitoe onyo kwa RCO wa Mbeya, mkuu wa upelelezi katika mkoa wa Mbeya, kuhusiana na kinachoendelea kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Najua wewe ni mkuu wa upelelezi katika mkoa wa Mbeya, lakini nataka nitoe onyo kwako ili uko mbele yatakapokuja kutokea mambo ambayo sio asije kulaumiwa mtu kwamba kwa nini hawakusema, kwa nini hamkusema kuhusiana na huyu mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi onyo ninalotaka kulitoa ni kwamba ndugu Andrew Kantimbo, achana kabisa, acha kabisa kufuatilia hizi habari za mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Acha kabisa, huyo ni mtu wa Mungu. Huyo ni mtu wa Mungu. Hatumuiti mtu wa Mungu tu kama jina tu ambalo yoyote anaweza kapewa. Najua wapo watu wa Mungu wengi wanaitwa watu wa Mungu, lakini sio watu wa Mungu. Huyo ninasema kwamba acha kabisa kufuatilia habari zake. Hana kosa la aina yoyote. Hana kosa la aina yoyote. Hana hatia ya aina yoyote. Kwa nini nimesema hivyo? Makosa ambayo anatuhumiwa kwamba ana makosa, kosa kubwa kabisa ambalo anatuhumiwa kwamba amekosa ni kile kitendo cha kuongea uovu kwa mtu wa aina yoyote. Haijalishi ni mtawala, haijalishi ni mwenye fedha, haijalishi ni mzee, ni kijana, ni mama, ni mtoto, ana cheo, hana cheo. Hilo ndilo kosa ambalo wanadamu na walimwengu wanamtuhumu kwalo. Lakini kwa nini nimesema hana hatia? Mimi ninaongea hapa ni mtoto wake aliyenizaa kiroho, na ninaongea haya kwa ujasiri nikiwa na uhakika kwamba kupitia maneno yake ya kuongea uovu, kupitia maneno yake ya kuongea makosa, ndiyo aliyonifanya mimi kubadilika kuwa hivi, kuacha uovu, kupona magonjwa yaliyoshindikana kwingine kokote. Lakini kupitia maneno yake ambayo watu wanasema ni makali, kupitia maneno yake ambayo watu wanasema kwamba anakosea kuongea uovu kwa watu, hayo maneno ndiyo yaliyonibadilisha mimi, hayo maneno ndiyo yaliyonifanya hivi nilivyo. Mimi unayeniona nimetoka kwenye dini ya kwanza nilikozaliwa, pamoja na kwamba nilikuwa katika dini ile nilihangaika sana. Ni kweli nilikuwa naonekana naabudu, ni kweli nilikuwa naonekana nafanya ibada katika dini yangu ile ya kwanza, na nilisimama na kufuatilia taratibu zote zilizokuwa zikiendeshwa katika dini ile. Walikuwa na maneno mapole, walikuwa na maneno laini, walikuwa na maneno ambayo yanaonekana kwa sasa katika dunia ya sasa ndiyo hekima na unyenyekevu. Lakini maneno yale yalishindwa kunitoa kwenye uovu niliokuwa nao, kwenye hasira, kwenye chuki, kwenye mabaya niliyokuwa nikiyatenda, kwenye magonjwa ambayo nilitumia dawa za kila namna. Nilihangaika hospitali kadha wa kadha ili kuweza kupata suluhu ya magonjwa yaliyokuwa yakikabili maisha yangu, yakikabili mwili wangu. Nilikata tamaa, ilifikia kipindi nikatamani kujinyonga. Aliyekuja kusababisha mimi kuto kufika kwenye uamuzi wa kujinyonga ni huyu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kupitia maneno yake ambayo walimwengu na dunia ya sasa inasema kwamba ni uovu, inasema kwamba ni uhalifu. Kwa hiyo mimi nataka nisiende mbali, nataka nikuonye tu RCO wa mkoa wa Mbeya kwamba acha kabisa kushughulika na habari na kinachoendelea kuhusiana na mchungaji huyu Mbarikiwa Mwakipesile. Tambua kwamba huyo ni mtu mwenye haki na ni mtu Mwema, mwenye nia njema na kila kiumbe na kila mwanadamu na kila Mtanzania. Huyo ni mchungaji mwenye nia njema. Angalia nia yake, ala sio. Usiangalie vitu vingine, angalia nia yake, jinsi ambavyo anapambana kutetea wanadamu na utu na ubinadamu, anavyopambana kutetea. Nimeongea hayo ili kuweza kuonya, ili yatakapotokea mambo yoyote mabaya kwa mtu yoyote anayepambana kushughulika na hizi habari za Mbarikiwa Mwakipesile, anayetaka kumnyamazisha, kumtuliza, kumtriti mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ili aache kuongea kuhusiana na utu na ubinadamu na haki, yatakapokuja kumpata mambo mabaya mtu huyo anayeshughulika na namna ya kumdhibiti mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile aache kukemea uovu, aache kuongea utu na ubinadamu, yatakapokuja kumkuta asije kuja kulaumu. Nataka nikwambie, yeyote anayeshughulika na masuala na masumbufu ambayo mchungaji huyu anasumbuliwa atakuja kujilaumu mbele. Kuna mabaya yanayokuja mbele yake, kuna mabaya yanayokuja mbele yake ambayo hayatatulizwa kwa pesa ya aina yoyote aliyonayo, hayatatulizwa kwa cheo cha aina yoyote alicho nacho, kwa sababu vita hii ni kati ya Mungu na shetani, ni kati ya Mungu na waovu. Kwa hiyo mimi nataka nikuonye RCO, acha kabisa kushughulika na habari za mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Huyo ni mtu wa Mungu. Ninarudia na kukazia kwamba huyo ni mtu wa Mungu, hana hatia yoyote, kwa sababu wote wanaojihusisha na masumbufu haya ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na maumivu haya anayoyapitia mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, wajue kwamba Mungu hatanyamaza. Mungu hatanyamaza. Mungu hatanyamaza kwa ajili yao. Wanajisababishia, wanajitakia mabaya, wanajitakia mabaya kuwa juu yao katika maisha yao, katika familia zao, katika vizazi vyao na katika vizazi vinavyokuja. Yeyote anayehusika na masumbufu haya ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile atambue kwamba vizazi vitakuja kumlaumu na kulia kwamba kwa nini mzazi huyu aliingia kushughulika na masuala ya mtu wa Mungu, ya mtu mwenye haki kama huyu, amesababisha yametupata haya mabaya, kwa sababu kisasi hiki ni cha Bwana. Kisasi hiki hakitaishia kwa hawa tu wanaoshughulika na uhalifu, wanaoshughulika na masuala ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kisasi hiki cha Bwana kitakwenda mpaka kwenye vizazi vyake, kitakwenda mpaka kwenye vizazi vyake. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu, mimi nataka nimuonye tu RCO kwa upendo wa dhati kwamba ninakusii, achana kabisa na kushughulika na haya mambo. Haya mambo, achana kabisa kushughulika na haya mambo ya usuyo mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Achana kabisa kwa usalama wako. Sina nia mbaya, ila achana kabisa kushughulika na haya mambo ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kwa sababu huyo ni mtu mwenye haki, amesaidia wengi, ametusaidia wengi. Unaotuona tumekusanyika hapa, tulikuwa wahalifu, tulikuwa waovu sana, lakini kupitia maneno yake wanaosema kwamba ni maneno makali, wanaosema kwamba ana hekima, hayo maneno ndiyo aliyotufanya sisi kuwa hivi, kuacha ubaya na kuacha uovu na kunusurika katika maamuzi ya kutaka kujinyonga. Kwa hiyo usije ukazani kwamba utakuwa unashughulika na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kumbe unashughulika na Mungu mwenyewe, kumbe unapambana na Mungu mwenyewe. RCO wa Mbeya, ndugu Andrew Kantimbo, ninakusii usizani kwamba ili swala utakuwa unapambana na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, bali tambua kwamba utakuwa unapambana na Mungu mwenyewe kwa kujua au kwa kutokujua. Ndio maana nimekutahadharisha mbele. Leo niishie hapa, niseme tu na nirudie, Acha kabisa kwa usalama wako ndugu Andrew Kantimbo kushughulika na masuala na masumbufu anayoyapitia mchungaji huyu Mbarikiwa Mwakipesile. Acha kabisa. Amen.